Nyimbo ambayo inajenga.
It's a song that builds.
Wakati unasikia kwamba anasema kwamba shika, shika, shika sana ulicho nacho,
The song says, hold on tight to what you have.
kwa sababu wakati unashika sana, kuambia Mkristo ushike sana kilicho nacho,
Because when you tell a Christian, hold tight to what you have,
kusiwe mtu atakudanganya,
don't let anybody deceive you or lie to you.
kwa sababu tunajua katika ulimwengu na manabii wa uongo,
Because we know in the world there's a lot of false prophets.
kunakuwa mafundisho za uongo sana ya kupotosha watu,
There's a lot of false prophets to destroy people.
lakini mwimbaji anaimba kwamba ushike sana ulicho nacho,
But the Bible, the singer say, hold on tight to what you have.
asiwe mtu ambaye atakudanganya.
Don't let anybody deceive you.
Jua kwamba Yesu Kristo iko anakuja kumulipa kila mtu ya kazi aliyofanya kwa duniani.
Know that Jesus Christ is coming to reward everybody the works they have done here.
Yesu Kristo anakuja kulipa kila mtu wa kazi uliyofanya hapa duniani.
Jesus Christ is coming back to reward everybody the works they have done.
Kama ulipanda katika usharati, utalipa katika usharati wako.
If you built on adultery, you're going to reap adultery.
Kama ulipanda katika wizi, utalipa katika wizi wako.
If you harvest on theft, you're going to also reap on theft.
Kama ulipanda katika uongo, utalipa katika uongo wako.
If you sow on lies, you're going to also reap on lies.
Ndio maana Biblia inasema kwamba, Biblia inatuambia kwamba wenye uchafu wazidi kuchafuka
That's what the Bible says. The Bible says those who are dirty continue being dirty.
na watakatifu wazidi kujitakasa, kwa sababu Yesu Kristo anakuja upesi kumlipa kila mtu na kazi yake aliyoifanya hapa.
And those who are holy continue being holy. Because Jesus Christ is coming real quick to reward everybody the works they have done.
Kila ambacho unafanya katika siri
Or everything you do in private, everything is going to be exposed.
kitafichuliwa tu. Matendo yako unafichika, sema hakuna mtu anaona.
All your actions you think nobody sees, God continues seeing.
Mungu anakuwa anaona. Hakuna chochote unaweza ficha Mungu.
Nothing can hide from God.
Utaficha mwanadamu, lakini Mungu ambaye ana macho saba anakutazama, anaona katika eneo, katika moyo wako.
You can hide it from human, but God has seven eyes. He can see everything in your heart.
Anaona yale yaliyo katika siri yako.
He can see everything in private.
Yale unawaza kama utayafanya kesho, Mungu anakuwa anajua.
He knows what you're thinking about. You're going to do tomorrow. He knows it all.
Mwanadamu anaweza kumficha, lakini Mungu hawezi kumficha kamwe.
You can hide from a human being, but you cannot hide it from God.
Ndiposa anasema kwamba anakuja na ujira mkononi kumlipa kila mtu kadiri ya mambo aliyofanya hapa duniani.
That's why he says, he's coming quickly with a reward to pay everybody else according to what they have done.
Mambo unayofanya katika siri yatawekwa hadharani siku hii.
The things you've done in secret is going to be exposed for that day.
Amen.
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 Acha tuingie katika neno letu siku ya leo.
Let's read our Bible today.
Ujumbe wangu wa siku ya leo niko na jinsi kuzungumza na mtu ambaye atatufuata katika mtandao.
My message for today is
Mtu ambaye atatufuata katika mtandao.
a person who can follow us on social media.
Na mtu wote ambaye atatufuata hata katika kanisa.
And whoever follows us at church,
Na najua kwamba ujumbe huu ni zaidi ya mtu ambaye anakuwa hajaokoka zaidi.
I know this message is the message of somebody who's already saved enough.
Mtu ambaye hajampatia Yesu Kristo maisha.
Somebody who's not been saved at all.
Na ule mtu anakuwa katika kanisa amempatia Yesu maisha.
And the person who's been saved and given God his life,
Lakini mguu wako mmoja iko nje, mguu mmoja ndani ya kanisa, na mwingine uko nje mambo ya dunia.
but one of your leg is outside, and one of the other leg is in the church, and you're still in the worldly desires.
Ujumbe huu pia unaweza kuwa ni wako.
Also, this message is for you.
Tusome katika kitabu cha Warumi, Warumi 8.
Let's read in Romans 8.
Kiingereza usome hapo, Warumi 8
We're going to read Romans 8,
mstari wa kwanza tu
verse 1.
peke yake.
Just verse 1.
Warumi 8 mstari wa kwanza.
Romans 8, verse 1.
Tusome hapo.
We're going to read. In English it says, therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Amen.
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 Biblia inasema hivi katika kitabu Warumi 8,
The Bible says in Romans 8, therefore,
sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
there is now no condemnation
juu yao walio katika Kristo Yesu.
for those who are in Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu.
The Bible says there's no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Wiki iliyopita, no, siku wiki mbili iliyopita, nilikuwa nafundisha somo kushikamana na Yesu Kristo.
Last week, 2 weeks ago, I was preaching the topic of holding tight to Jesus Christ.
Na tulikuwa tunaona kama Mkristo ni vyema kushikamana.
When the other children of Job,
Wana wa Mungu walikuwa wanakusanyika.
when the children of God were being gathered around,
Biblia inatuambia kwamba shetani akaweza kukusanyika pamoja nao.
the Bible said even the devil was there with them.
Na Mungu akamwona shetani akamwambia shetani unatokea wapi?
And the devil saw, Jesus saw, God saw the devil and asked him, the devil, where you come?
Na shetani akamwambia Mungu, nimetoka dunia kuzurura zurura yao.
The devil told God, I'm just been in the world looking around.
Akamwambia, je, umeona mtumishi wangu Ayubu?
God asked him, have you seen my servant Job?
Hakuna mwingine mtu mwema aliyekuwa kama vile Ayubu.
There's no one righteous like Job.
Lakini shetani akamwambia Mungu, kama Ayubu anakuabudu, kama Ayubu anakutii, ni kwa sababu umempatia mali.
But the devil told God this: if Job is worshiping you, if Job is obeying you, it's because you've given him riches.
Lakini akamwambia jaribu kumwachilia, uone kama Ayubu atakuachilia.
But he said, try to tempt him, try to let go of him to see if Job is going to let go of you.
Jua kwamba akamwambia kwamba ni kwa sababu unamlinda Ayubu.
He said, it's because you're protecting Job.
Ni shetani alimuomba Mungu ruhusa ili amweze kumjaribu Ayubu.
The devil asked permission to God so he can tempt Job.
Na katika maisha yetu hatuwezi, lazima tukapita katika jaribu.
And just like in our lives, we're all going to go through temptations.
Shetani ana uwezo kutujaribu, lakini Mungu akikupatia ruhusa.
The devil can tempt us, but if God didn't give the devil permission,
Lakini Mungu anajua kama jaribu haitashinda uwezo wetu.
but God already knows that the temptation won't pass our faith.
Jaribu linaweza kutufikia.
The temptation can come to us.
Jua kwamba Mungu anakuwa na ingine mlango anaweza kuipitisha.
Know that God has another door that can go through.
Sio kusema kuwa katika kufuata Yesu Kristo
Don't think just following God that we have only peace.
ndipo tuko na amani. Hapa duniani tutafuatiliwa, tutapata ziki, tutachukuliwa na watu wa dunia, lakini usimwache Yesu Kristo.
Here on earth, we're going to be followed by. We're going to have a lot of tribulations. We're going to be hated by the world. But don't let go of God, Jesus Christ.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Wiki iliyopita nilikuwa nasema kwamba shikamana na Yesu Kristo.
The last week I was talking about hold on tight to Jesus Christ.
Usimwache Yesu Kristo katika maisha yako.
Don't let go of Jesus Christ in your life.
Na watu wengi walikutana na Yesu walivunjika moyo,
A lot of people have seen God, but they've been heartbroken.
lakini hawakumwacha Yesu.
But still, they didn't let go of God.
Unaweza kuwa ndani ya kanisa, mtu mmoja anaweza kuvunja moyo, iwe mtu anaweza kujibia vibaya, lakini kwa sababu unamfuata Yesu Kristo, unajua kitu gani unafuata.
You can be in church. Someone can give you a heartbreak, or someone can answer you wrongly. But because you're following Jesus, you know what you're following.
Usiweze kukimbia kanisa wala usiweze kumwabudu Mungu kwa sababu unavunjika moyo.
Don't run away from the church. Or don't stop worshiping God just because you're heartbroken.
Tukaona namna gani huyu mama Mkanaani
We're going to see where is this woman.
ambaye alimwendea Yesu Kristo akamwambia Yesu Kristo amponye mtoto wake alikuwa anapagawa na pepo.
We're going to see how this woman went to Jesus Christ to tell Jesus to heal his child because she has been demonized.
Lakini Yesu akamwambia kwamba si vyema chakula ya watoto kuwapatia mbwa.
But Jesus told him this. God told him it's not good for the children, the kids to have the food of the dog.
Lakini ule mama alijua kwamba kwa Yesu Kristo peke yake ndipo kutapatikana uponyaji.
But the woman already knew that only from Jesus Christ healing comes from there.
Hata kama Yesu Kristo alimjibia namna gani,
Even though Jesus Christ answered him wrongly,
lakini akamwambia Bwana, ndio nasema hata mbwa una makombo inaanguka katika meza ya Bwana.
but the woman said, even though that you answered that, the dog still eats the crumbs from the table.
Ule mama alitambua kwamba kwa Yesu peke yake,
The woman realized that only Jesus Christ,
na kwamba unamfuata Yesu Kristo,
and I believe you for
kama unamfuata Yesu Kristo, usikubali mtu wowote aweze kukudanganya au kumwacha Yesu Kristo.
if you're following Jesus Christ, don't let anybody deceive you to let go of Jesus Christ.
Haijalishi ziki,
Doesn't matter the tribulation,
haijalishi mume, haijalishi mke, haijalishi watoto.
doesn't matter your husband, doesn't matter your wife, doesn't matter your children.
Mungu ni wa kwanza.
Jesus is still first.
Amena. Amena.
Amen.
Biblia tunasoma hapa katika kitabu cha Warumi,
The Bible says here, we read in Romans,
kichwa cha neno kwanza tunasema kwamba
the topic we're learning about today is,
hakuna tena hukumu ya adhabu juu ya walio katika Yesu Kristo.
therefore there is no condemnation for those who are in Christ.
Hakuna tena hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo.
There is no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Nikisema kwamba hakuna tena hukumu ya adhabu ya watu walio ndani ya Yesu Kristo,
When I say there's no condemnation for those who are in Christ Jesus, that is Paul.
ni Paulo. Paulo alikuwa anaandikia Warumi.
Paul was writing to the Romans.
Tunajua kwamba Paulo juu mbele, Paulo mbele akuwa Paulo alikuwa Sila.
Before we know that before Paul became Paul, he was Saul.
Alikuwa Sauli.
He was Saul.
Alikuwa Sauli.
He was Saul.
Na wakati alipokuwa Sauli alipokutana na Yesu Kristo, ndo akabadilishwa
When he was Saul and he met Jesus Christ, Stefano,
Na wakati Stefano alipiga mawe akafa,
and when Stephen was stoned and died,
Sauli akalomba ruhusa kwa mfalme kwa Kayafa.
Saul asked permission to, I think Cephas?
Kwa Kayafa. Kayafa. Sema Kayafa.
Just say Caiaphas.
Kwa Kayafa kusema kwamba amwandikie barua aende Damasco kufuata watumishi wa Kristo walikimbilia kule.
To Caiaphas. To tell them that should let him a letter because people, they went to Damascus there.
Biblia inasema kwamba wakati Sauli alikuwa akienda, ndipo akakutanana na mwangaza akampiga katika macho yake.
When Saul was going there, he saw a big light flashed in his eyes.
Na katika macho yake akampiga, ndipo akasikia sauti inatoka mbinguni inasema, Sauli, Sauli, mbona wanitesa?
When that light was flashed in his eyes, he heard a voice, "Saul, Saul, why are you persecuting me?"
Na ndipo Sauli akapata pale, ndipo Sauli alipatia wokovu.
That's when Saul received his salvation.
Na wakapata uongozo wa Mungu alimpatia Anania.
And I received the relation from Ananias.
Kwambia Anania aende katika njia ya nyofu, atapata nyumba atapata mwenda mko Sauli.
He said, go to that one house, you're going to see Saul in there.
Kwambia amtilie mikono, amwombee ili apate kuona.
Now put his hands on his eyes and pray so he can see again.
Ndipo Sauli akaweza kubatizwa.
Then Saul was baptized.
Sauli akapata wokovu na Sauli akaanza kumtangaza Yesu Kristo.
Saul had salvation. And Saul started preaching the word of God.
Jua kwamba mtu wa watu na sometimes watu wanahubiri.
You know, sometimes when somebody's preaching,
Kuna watu wengine wanakuwa wanajiuliza.
other people ask themselves this.
Kuna wakati unakuta unakutana na Yesu, maisha yanakuwa yanabadilika.
You go with Jesus, when you meet Jesus, your life has changed.
Maisha haitabaki jinsi ilivyo, watu wanakuwazia.
Change doesn't, people won't see you the same way or think of you the same way.
Umeitwa, umeitwa.
When you are called, you are called.
Watu wakatae, wakatae.
People can agree or disagree.
Nini? Kama umeitwa, umeitwa.
But if you are called by God, you are called.
Na matunda yataonekana.
And the fruits will be shown.
Kwa sababu kusimama katika madhabahu si rahisi.
Because standing up here on the altar is not easy.
Nakumbuka kwetu nyumbani Kongo,
I remember back home, Congo,
kuna kijana mmoja alikuwa anasumbua sana kanisa.
there's a boy who used to persecute the church all the time.
Wakati tunaingia kwa kanisa letu la Sepaki, lilikuwa watu wakubwa, watu wengi sana.
In our church, there was a big church, was Sepak.
Na ule jamaa alikuwa anakaa nyuma ya mlango huko.
That little boy used to sit behind the church.
Na wakati anakaa huko nyuma ya mlango, anatia kelele huko.
He used to sit behind that church. He used to make noise back there.
Wako wanahubiri huko, anatia kelele huko.
While someone is preaching and he's making noise.
Siku msimamizi akamuona, akamtarget.
When the leader saw him, he
Akamtarget.
targeted him.
Akasema ngambo ya mama mtu mmoja aombe.
He said, and the mother side, somebody pray.
Akasema ngambo ya baba, akamtaja jina naye aombe.
And he said, somebody the father's pray.
Sasa ule jamaa aliona kama wanamtaja aombe.
When they told him to pray, and he saw the mothers praying,
Sawa, mama huko wanaomba. Ule jamaa akashobokea kelele akakimbia kichwa, akakimbilia.
he left the church and ran away.
Jua kwamba kuna vitu vingine watu wanafikiria kwamba wakati unahubiri
Sometimes people think while we're preaching,
sio rahisi kusimama mbele. Na unajua maneno yanatoka wapi?
it's not easy because I don't know where the words are coming from.
Kusimama mbele ya watu kama kusimama mbele ya watu 100, 200, watu macho kwa kutazama hivi.
Or standing in front of 100 people and people are looking at you.
Kama kuna wengine wanasikia woga.
Others feel so fearful.
Kama haina nguvu za Roho Mtakatifu, kuna wengine wanakimbia.
If it's not the power of the Holy Spirit, others run away.
Na mwingine kitu nasema hivi nitasema nini?
Someone asks himself, what should I say?
Sasa wakati unaokoka unahubiri Injili,
But when you're saved and preaching the gospel,
wale watu wanapiga kelele juu yako.
people do make noise because of you.
Waambie siku moja shuka kwa madhabahu hana hata neno moja.
Tell them to come to preach, they have no word.
Nishaona mtu mmoja anapiga kelele juu ya wapasteri hapa Iowa.
I see someone always arguing, saying bad things, bad mouthing about people, or pastors in Iowa.
Siku moja nikamtembelea kwake.
I went to visit his house.
Yeye anajifanya yeye ndio anajua vitu vya Biblia, anajua kanisa, anajua vitu vya Mungu vyote vyenyewe.
He boosts himself that he is the one who knows the word of God and knows it all.
Sasa nilikuwa kwake.
When I was at his house, they brought us food to eat on the table.
Wakatuletea chakula tukule. Nikamwaza huyu anajifanya kuongea wapasteri vibaya.
This is a person who's bad mouth pastors.
Anaongea makanisa vibaya.
He talks about churches badly.
Nikamwona tu ananawa mikono.
I washed my hands and I started eating food.
Anaanza kula ugali. Sasa nikamwambia wewe mtu mzima hata kushukuru au hata kushukuru.
I told this person, if you're a big person, you don't have to say thank you.
Wewe unapiga piga mdomo kwa watumishi, unasema tu watumishi vibaya.
You always say bad things about people.
Akaniambia sema unanibana leo.
He said, you have caught me.
Unakubana namna gani? Acha piga kelele.
How did I caught you? Stop bad mouthing.
Acha walioitwa wafanyie Mungu kazi yao.
Let those people who are called do their job.
Na wewe fanya kazi yako, fanya kazi yako mwayo.
And you do your work.
Kama mtu anafuata Yesu, acha kumvunja moyo.
If someone is following Jesus, don't heartbreak his heart.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba
The
Bwana Mwokozi wa maisha yao.
are those who didn't receive Jesus Christ as the Lord and Savior.
Wale ambao hawajampatia Yesu maisha,
Those who didn't give Christ their life.
wale ambao wamekamilika katika Kristo,
Those who are saved in Jesus Christ,
ndio watu ambao watapita katika hukumu. Ndio watu watapita katika hukumu.
those are the ones who are going to go through condemnations.
Sio watu wanasema wameokoka midomo tu.
Not those who are saved by their mouth.
Kali nilisema mguu mmoja kwa ndani ya kanisa, nyingine katika mambo ya dunia.
One leg in the church, one leg in the world.
Lakini wale wako katika mambo ya dunia,
Those who are in the worldly stuff,
wale watapita katika hukumu.
but they will go through condemnation.
Watapita katika hukumu. Na wale ambao wako ndani ya Yesu Kristo hawata tena hukumiwa.
Those who are in Jesus Christ, they won't be condemned.
Na ndiposa Paulo akaambia Warumi na wahakikishia na kuwapatia assurance total,
That's why Paul gave them assurance
kusema kwamba hakutakuwa hukumu ya adhabu ya watu waliokuwa ndani ya Yesu Kristo.
that there will be no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Kama wewe unajua uko ndani ya kanisa umpatia Yesu Kristo maisha kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako,
If you know in the church you have given God as your Lord and Savior, you met God, receive,
jua hakutakuwa tena hukumu juu ya maisha yako tena.
no, there's no condemnation for your life.
Lakini unajua kwamba uko ndani ya Yesu Kristo, uko ndani ya kanisa na umeokoka, haujampatia Yesu Kristo maisha 100%,
But if you know you're in Jesus Christ, but you haven't given Jesus Christ your life 100%, no, you're going to go through condemnation for the acts, for the behavior, for the actions you're doing here on earth.
jua utapita katika hukumu ya matendo yako unayofanya, mambo yako unayofanya kwa duniani. Amen.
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 Hakutakuwa hukumu ya adhabu ya watu walio ndani ya Yesu Kristo.
There's no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Wakati Paulo alikuwa akiwaambia Warumi vile,
When Paul was telling the Romans this,
alikuwa anawahakikishia na kuwaonyesha kwamba hakuna ghadhabu yoyote itafanyika.
he was telling them, was giving an assurance that nothing will happen.
Wale watapita katika hukumu ni wale ambao hawajampatia Yesu Kristo maisha,
That those who go through condemnation, they are those who haven't received Jesus Christ as their Lord and Savior.
wale ambao hawamkubali, hawaamini jina la Yesu Kristo,
They don't believe in the name of Jesus Christ.
wale ambao hawajampatia Yesu Kristo maisha, kumkubali kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao.
Those who haven't received Jesus as the Lord and Savior.
Lakini kama wewe ni Mkristo, umemkubali Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, hautapita katika hukumu.
If you are a Christian, you have received Jesus Christ and you made him as the Lord and Savior, you won't go through condemnation.
Kila wakati mimi nakuwa nasema kila siku, Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 6,
I say all the time this. I say in John 14, verse 6,
nani Yesu Kristo alipokuwa akiaga, alikuwa akizungumza na wanafunzi wake,
when Jesus was talking to his disciples,
alikuwa akiwaambia wasifadhaike moyoni mwao, anaenda kwa Baba kuandalia makao.
he was telling them, don't be burdened. That he's going to God to prepare rooms for them.
Na ukifuata mstari wa hapo, Thomas akamuuliza
Thomas asked Jesus this.
awaonyeshe njia.
Thomas asked Jesus, show us the way.
Yesu Kristo akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Hakuna mtu ataenda kwa Baba bila kupita kwangu.
No one comes to the Father but through me.
Kama hujapokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakuna mbingu ambayo utaingia.
If you haven't received Jesus as the Lord and Savior, there's no heaven you're going to.
Yesu Kristo peke yake ndiye njia na uzima.
Only Jesus Christ is the way and the truth and the life.
Hakuna shortcut ambayo tutapiga tunaweza kutafuta, ni kumpatia Yesu Kristo maisha.
There's no any shortcuts to go. The only way to go is giving Jesus Christ as the Lord and Savior.
Wakati unampatia Yesu Kristo maisha
When you receive Jesus Christ as your Lord and Savior, faithfully,
kikamilifu kabisa, ndipo utaingia mbinguni.
that's when you're going to enter heaven.
Amena.
Amen.
Wakati Tomaso alikuwa akimuuliza amuoneshe njia ya kwenda mbinguni.
Thomas was asking Jesus, show us the way of how to go to heaven.
Njia ya kwenda mbinguni iko rahisi.
The way to go to heaven is easy.
Watu wengi wanajiuliza wanataka kufika mbinguni.
Others people ask, how can I get to heaven?
Watu wengi wanatafuta wataingia mbinguni namna gani?
Others are asking, how can I get to heaven?
Njia ya kwenda mbinguni iko rahisi.
The way to go to heaven is really easy.
Ni kumkubali Yesu Kristo peke yake awe mwokozi wa maisha yako.
Just receive Jesus Christ as your Savior, to be your Lord and Savior.
Acha dhambi, acha mambo ya dunia, acha mambo ya anasa, acha usharati, acha mambo ya dunia.
Stop sinning. Forget about the worldly stuff. Forget adultery stuff. Forget all that. Forget about the worldly stuff.
Mambo ya dunia mengi sana inapoteza watu.
Because the worldly stuff makes people lost.
Unapata watu wanakataa kuja kanisani kusema kwamba ninafuata katika mtandao, nafuata katika YouTube.
People don't want to come to church. People don't want to come to church because they say, I'll just listen to the word of God on YouTube.
Si vibaya kufuata mafundisho katika YouTube.
It's not a bad thing to listen to the word of God on YouTube.
Sio vibaya kufuata mahubiri katika YouTube.
It's not bad to listen to the word of God on YouTube.
Sisi sote tunafuata mafundisho katika YouTube.
We all listen to the messages on YouTube.
Lakini Biblia inatuambia kwamba ni vyema kuweza kukusanyika pamoja.
But the Bible says this. It's a blessing for us to gather together.
Unaenda katika wakati Biblia inatuambia katika kitabu cha Danieli 12 na mstari wa 4.
The Bible tells us in Daniel 12 verses 5 or 4.
Biblia inatuambia kwamba siku za mwisho maarifa ya watu itakuwa mingi sana.
The Bible says in the last days, the knowledge of people is going to be increased.
Tusome Danieli.
Let's go to Daniel.
Tusome kwa Danieli. Danieli Kitabu cha Danieli 12 na mstari wa 4 inasema hivi.
Daniel 12, 12, 5, 12, 4.
Inasema, soma Kiingereza hapa.
Daniel 12:4 says, "But as for Daniel, conceal those words and seal up the book until the end of time. Many will go back and forth, and knowledge will increase." Amen.
Amen. Biblia inatuambia hivi, lakini wewe e Daniel, jifunge maneno haya ukakitie muhuri
The Bible says this, "But as for you, Daniel, conceal these words and seal up the book until the end.
kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa yataongezeka.
The book until the end of time. Many will go back and forth, and knowledge will increase."
Wakati za mwisho maarifa ya watu yatakuwa mwingi sana.
In the end days, people have a lot of knowledge.
Kama leo tunaona teknolojia inakuwa juu sana,
Like right now, we see technology has increased.
tunafurahia teknolojia kuwa juu sana.
We are happy that technology has increased.
Wakati wa zamani ma YouTube hazikukua, lakini tusiache kukusanyika pamoja kwa sababu ya kufuata mahubiri katika YouTube.
Back in the day, YouTube didn't exist. But let's not stop gathering together in person because of listening to YouTube messages.
Tusikatale kuja kanisani kwa sababu unasema unafuata mafundisho katika YouTube.
Don't refuse to go to church because you say you listen to your word of God on YouTube.
Ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo mwenyewe alisema ni vyema watu kukusanyika pamoja.
It's Jesus Christ himself who says it's a good thing for us to gather together.
Ukisoma kitabu cha Waebrania, soma kitabu cha Waebrania 10 na mstari wa 15.
If you read in Hebrews 10,
Waebrania 10:15 nasema hivi.
Hebrews 10, 16,
25.
10:25. Yes.
Biblia inasema hivi, tusiache kukusanyika pamoja kama vile wengine walivyo na desturi, bali tutiane moyo na zaidi sana hivyo kwa kadiri tuonavyo siku ikikaribia.
Amen. The Bible says, not forsaking our own assembling together, as is the habit of some, but encouraging one another, and all the more as you see the day drawing near.
Ukisoma 11, ukisoma 14 inasema hivi, waabudu kwa kweli wanapaswa kukusanyika pamoja kwenye mahali pa ibada ili kuchocheana kwenye upendo na kazi zilizo bora.
Amen.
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 Biblia inatuambia kwamba tusiache kukusanyika kukutanana katika ibada.
The Bible says, let's not stop assembling together in the service.
Na hapo 14 inasema hivi,
14? 14? Yes.
inasema kwamba waabudu wa kweli
It says the holy worshippers,
wanapaswa kukusanyika pamoja kwenye mahali pa ibada
they have to gather together in the time of service.
ili kuchocheana kwenye upendo na kazi zilizo bora.
Verse
24, 24.
24 says, let us consider how to stimulate one another to love and good deeds.
Wakristo ni lazima kukusanyika fasi moja.
Christians, it's good for us to assemble together.
Tuache Yesu Kristo mwenyewe ndo anasema ni vyema kukusanyika kama Wakristo fasi moja.
Jesus Christ himself says it's important for us to gather together.
Na wewe ni Mkristo unabakia nyumbani tu unasema nafuata YouTube, unafuata mahubiri kwa YouTube.
You are a Christian, says at home and say, I'm going to follow my preaching on YouTube.
Sio vibaya kufuata kwa YouTube, sio vibaya.
It's not bad to follow on YouTube.
Lakini sana kuja kanisani, kusanyika pamoja na wengine.
But Sunday, come to church. Gather with other people.
Ndiyo maandiko inatuamuru.
That's what the Bible says.
Tusitafute kuwa walegevu tu wavivu mpaka kiasi gani.
Let's not be weak. Let's not become too weak.
Kama una Sunday kuja kanisani,
Thank you. If on Sunday, please come to church.
watu wanabakia manyumbani wanafuatia maibada kwa YouTube.
But people stay at home and follow their services on YouTube to say that they're controlling.
Kusema kama wanatosheka. Kusema nakwambia kama natafutia maibada kwa YouTube zinatosha.
People say, I'll follow my fellowship, my Sunday service on YouTube. That's enough.
Yesu mwenyewe anasema ni vyema kukusanyika katika ibada. Sana kukusanyika ni vyema, kitu cha maana sana.
Jesus himself said it's very important. It's very important to assemble together.
Sio utabakia kwa telefoni kwa nyumba, utabakia sijui unafanya nini.
Not just stay on your phone at home
Vitu vya teknolojia viko vinakuya kwa sababu ya kuweza kutupotosha.
or just stay in technology. But the technology is coming just to distract you.
Kama ni vyema unavitumia kwa njia nzuri sana.
If it's a good thing, use it for a good Purpose.
Lakini ukivitumia katika njia mbaya ya kuweza kupoteza,
But if you use it in a bad way, to distract you and lose you,
jua kwamba itakuwa mahali pabaya.
just know it's going to take you in a bad place.
Jua kama shetani naye iko mbinu, iko anatuletea hivi vitu ni kwa sababu ya kutafuta kwa kutuangusha.
The devil, just know the devil is using this thing to make us fall.
Anakuambia fuata imani, yeye anakuletea anasema utafanya ibada kwa YouTube, kwa Facebook.
He just tells you, convince you, just do your Sunday service on YouTube.
Lakini Yesu Kristo anasema kwamba ni vyema kukusanyika fasi moja.
But Jesus Christ says it's very important for us to assemble together.
Katika kitabu cha Mathayo anasema wawili watatu wakusanyika kwa jina langu naye katikati yao.
The Bible says in Matthew that two or one gather together, Jesus is there also.
Wakati unafuata mahubiri yako wewe na TV.
When you listen to your Bible or listen to your service, just you and TV, is Jesus really in between you?
Yesu yuko katikati yake. Wewe unafuata mafundisho kwa Facebook, unakataa kuja katika ibada.
Or you're following your Sunday service on Facebook?
Yesu yuko na wewe pale?
Really, is God really there with you?
Anasema watu wawili watatu wakusanyika kwa jina langu, nami niko katikati yao.
The Bible only said two or three gather in my name. Me too, God, I'm there in between.
Sasa maana wewe na TV na Yesu katikati yao.
You and TV is really God between you.
Maana ndio vile ndio unataka kusema mimi.
Is that what you're saying?
Kuja kanisani, kukusanyika na wengine watakatifu.
Come to church and gather with the other righteous people, other holy people.
Biblia inaturuhusu kusema kwamba ni vyema watu kukusanyika katika ibada.
The Bible says in service is a very important thing.
Ni jambo la muhimu sana. Hapana kubakia manyumbani.
Don't stay home.
Biblia inatuambia kwamba hakuna hukumu ya adhabu iliyowalioko ndani ya Yesu.
The Bible says this. Therefore, there's no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Wewe ambaye umeokoka, umempatia Yesu Kristo maisha,
You are saved and given Jesus Christ your life.
jua kwamba uko katika njia nzuri.
Know that you're in a good way, place.
Na kama umempatia Yesu Kristo maisha, wewe shikamana na Yesu Kristo,
And if you have given Jesus Christ your life, hold on tight to Jesus Christ.
ambatana na Yesu Kristo, usimwache katika maisha yako.
Hold on tight to Jesus Christ. Don't let go of him in your life.
Na kama unajua kwamba haujampatia Yesu Kristo maisha, fanya ima yako yote umpatie Yesu Kristo maisha.
And if you haven't given God, Jesus as your Lord, do all your might, do all your effort to give Jesus Christ your Lord, your Savior.
Uokoke, ukimbie hukumu ya ghadhabu itakufuata nyuma.
Be saved so you don't have to go through the condemnation.
Jua baada ya kifo kuna ingine maisha, na ile maisha ndiyo itakufanya itakuonyesha kama utaenda mbinguni au utaenda jehanamu.
Know that after death there's another life. And that life is not going to decide whether you're going to go to hell or heaven.
Lakini wakati unampatia Yesu Kristo maisha, unampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hautahukumiwa tena.
But when you give Jesus Christ your life, you have received Him as the Lord and Savior, you won't be condemned.
Lakini wakati uko katika mambo ya dunia, mambo ya ulimwengu, wewe tarajia kwamba siku utatoka katika dunia
But if you're in the worldly stuff, no, just expect that you're going to go, you're in the worldly stuff, that you're going to go through condemnation.
utapita katika hukumu. Ndio maana Paulo anaambia Warumi, anawaambia kwamba hakutakuwa tena hukumu ya ghadhabu ya watu waliokuwa ndani ya Yesu Kristo.
That's what Paul told the Romans, that therefore there is no condemnation for those who are in Jesus Christ.
Unajua kwamba unakuwa ndani ya Yesu Kristo, hata ukifa leo utakuwa umelala tu, lakini utafufuka na watakatifu, utafufuka na kujiunga na watakatifu na kwenda kumlaki Yesu Kristo mbinguni.
If you're in Jesus Christ, even if you die today, you will just be sleeping. Because you rise up with the righteous people, you rise up and you be united with other holy people. And we will see Jesus Christ in heaven together.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Jua unapokuwa karibu na Yesu Kristo, jua kwamba hata hautahukumiwa tena.
Know that when you're close to Jesus, you won't be condemned.
Wakati unakuwa na Yesu Kristo katika maisha yako, hautapata hukumu tena.
When you have Jesus Christ in your life, you won't go through condemnation.
Biblia inatuonyesha mtu ambaye aliweza kuhukumiwa,
The Bible shows us how the person who was condemned,
lakini wakati walimleta mbele ya Yesu Kristo
but when they brought him in front of Jesus Christ,
akaweza kupona.
he was healed.
Amen.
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 Hakuna hukumu ya watu waliokuwa ndani ya Yesu Kristo.
There's no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Unajua wakati Yesu Kristo alikuja kwa sababu ya wana wa Israeli.
Jesus Christ came because of the Israelites.
Wana wa Israeli walimkataa, hawakumtambua, akageukia mataifa yote.
But the Israelites did not receive him. They did not recognize him. He looked at other tribes, other nations, and we also were saved by grace.
Nasi tukapata neema ya kuweza kuokolewa. Na ile neema usiache kuichezesha.
And that grace, they don't take it for granted.
Usiache neema hii ambayo uliyopata ipite bure.
Don't let this Verse 12 says this.
Tuanze 11.
Let's start verse 11.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
He came to his own, and those who were his own did not receive him.
12 nasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
12 says this. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God.
ndio wale waliaminio jina lake.
Even to those who believe in his name.
Wale ambao wanaaminia jina la Yesu Kristo,
Those who believe in Jesus Christ's name.
wale walimpokea Yesu Kristo, walimpokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndio wanaitwa kuwa wana wa Mungu.
Those who receive Jesus Christ as the Lord and Savior, they have the right to be called the children of God.
Sio wote wanaitwa kuwa wana wa Mungu.
Not everyone has the right to be called children of God.
Wana wa Mungu ni wale walimpokea Yesu Kristo.
Children of God are those who receive Jesus.
Sasa Biblia inatuambia kwamba wote walimpatia Yesu Kristo maisha,
The Bible says those who give Jesus, those who receive Jesus,
aliwapatia uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
he gave them the right to become children of God.
Wana wa Mungu ni wale walimpokea Yesu.
The children of God are those who receive Jesus.
Kama wewe unajua hujampokea Yesu Kristo maisha, haujampatia Yesu Kristo maisha, wewe hauko mwana wa Mungu, haujulikani kuwa katika familia ya Mungu.
If you know you haven't given Jesus Christ your life, you haven't given Jesus Christ your life, you're not a child of God. You're not known in the family of God.
Lakini kubali leo kumpatia Yesu Kristo maisha. Kubali leo kumpatia Yesu Kristo maisha.
Accept today to give Jesus as your life.
Yesu Kristo alikuja duniani kwa ajili yako,
Jesus Christ came to earth because of you.
alikuja kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tuweze kuokolewa, ili tuweze kukombolewa.
He came because of you and me, so we can be saved, so we can be saved.
Lakini usiache neema hii ya Yesu Kristo kuja duniani ikupite bure.
Don't let this grace of Jesus Christ come into earth to pass by you like this, freely.
Mpatie Yesu Kristo maisha ili upate kuokoka, ili upate kukimbia hukumu.
Give Jesus Christ your life so you can be saved, so you can run away from condemnation.
Hukumu inayokuja, watu wanasikia hukumu tu, wanasikia ghadhabu ya Mungu kiwaka juu yako,
The condemnation that's coming, people just hear the condemnation, condemnation. But if
ghadhabu ya Mungu,
the condemnation of God,
ghadhabu ya Mungu kiwaka juu yako,
when the condemnation of God comes before you,
utapigwa, matatizo utayapata.
you're gonna be slapped.
Sasa ni wakati wako wa kukubali kumpatia Yesu Kristo maisha.
But now is the time to receive Jesus Christ as your Savior.
Wakati uko ndani ya Yesu Kristo hautahukumiwa tena.
When you're in Jesus Christ, you won't be condemned.
Ni Paulo alikuwa anatuwasilia, anapatia Warumi ile assurance,
Paul was giving the Romans this assurance
anawaambia kwamba hakutakuwa hukumu tena ya watu walio ndani ya Yesu.
that there's no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Na kama wewe unajua kwamba haujampatia Yesu maisha,
But if you know you haven't given your life to Jesus, condemnation is on you.
hukumu iko juu yako, ghadhabu iko juu yako.
Condemnation is on you.
Jua kwamba kukimbia hukumu ni kuacha dhambi
No, running away from condemnation is to leave sin and giving Jesus your life, or the Lord and Savior of your life.
na kumpatia Yesu Kristo maisha au mwokozi wa maisha yako. Nasema kwamba kuwa karibu na Yesu Kristo,
I'm saying stay close to Jesus,
maisha yako hautahukumiwa tena.
and your life, you won't be condemned at all.
Ukisoma kitabu cha Yohana, tumalizia Yohana 8, Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo, Biblia, tuangalie Yohana 8.
If you read in John again, John 8, the Bible says this. Let's read John 8.
Biblia inatuambia hivi, Yesu Kristo alipokuwa akienda kusali katika mlima wa Mzeituni,
The Bible says this. When Jesus Christ was going to fast in Mount
mlima Mzeituni, ya Mzeituni,
Vesuvius? Sinai?
mlima Mzeituni, mlima Mzeituni.
Sayun, Mount Sayun. No, Mount of Olives.
Na Yesu Kristo wakati alikuwa akiteremka na asubuhi na mapema,
So when early in the morning when Jesus came down,
alikuwa anateremka katika hekalu.
he was there in the temple.
Na Biblia inatuambia kwamba na Yesu Kristo alipoingia katika hekalu,
And the Bible says this. When God came into the temple,
watu wengi wakakuja na kukaa na kumwoza kumsikiliza akianza kufundisha.
all the people came and he sat down and they began to start teaching.
Na Yesu Kristo alipokuwa akifundisha na watu wanamsikiliza.
When Jesus Christ was teaching and people are listening to him,
Na waandishi
the Pharisees, the scribes and the Pharisees,
wa sheria pamoja na Mafarisayo wakamletea mwanamke ambaye alifumaniwa katika usharati,
they brought a woman who was caught in adultery.
ambaye alikuwa anafanya uzinzi.
He was doing sexual adultery.
Biblia inatuambia kwamba wale Wafarisayo wakamwambia, wakamuuliza Yesu,
The Bible says this. Those Pharisees asked Jesus this.
wakasema kwamba huyu mwanamke alikuwa anafanya uzinzi, alifumaniwa.
They said this woman was caught in adultery.
Na kulingana na Torati ya Musa,
And because of the law of Moses,
Musa alikuwa Biblia inatuambia kwamba wakaendelea kumuuliza Yesu Kristo.
The Bible says this. They continue asking Jesus Christ questions.
Biblia inatuambia kama Yesu Kristo alikuwa akiinama chini na iko na anaandika kwa udongo.
Jesus Christ was just sitting down and writing on the ground.
Na kwa sababu waliendelea kusumbua kumuuliza Yesu Kristo maswali,
And because they kept pressuring God, asking Jesus Christ questions, the Bible says this.
Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo akainuka akawauliza swali,
Jesus Christ stood up. He asked them a question.
je,
He asked them, between you all.
kati yenu nani mwenye ambaye ayafanya dhambi au wa kwanza kumpiga mawe?
He said, among you who has not seen, whoever has not seen, be the first one to stone this woman.
Nani mtu mwenye ayakuwa ayatenda dhambi au wa kwanza kupiga jiwe?
I said, the first person who has never seen, be the first one to stone this woman.
Na wakati Yesu Kristo aliwaambia hivyo,
When Jesus Christ told them this,
Yesu tena akainama akaanza kuandika chini.
Jesus Christ stood up and then went back to write down, write on the.
Biblia inatuambia kwamba dhamiri yao ikawashika.
The Bible said their conscience was, they were convicted.
Dhamiri ikawashika kusikia Yesu anawaambia kwamba mtu ambaye atatenda dhambi au wa kwanza kumpiga jiwe.
When Jesus Christ told them, the person was never seen, be the first one to stone the woman.
Biblia inatuambia kwamba walianza kuwazee, kila mtu mmoja akaanza kutoroka mmoja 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 mmoja.
The Bible says this. It started from all people, they all started leaving one by one.
Mtu mmoja akakuwa mtu kila mmoja, dhamiri ikawashika. Kila mtu walikuwa na mawe kumpiga,
Everybody was convicted. Started going. They all had a heart to stone her, but everybody took their stone and threw it on the ground and started leaving.
basi kila mtu alitupa mawe yake chini na kila mmoja akaruka njia akaenda. Biblia inatuambia kwamba kukabakia Yesu Kristo pamoja na yule mwanamke.
The only person who was left was Jesus Christ and the woman.
Na wakati watu wote walienda, Yesu Kristo akainama.
When everybody else left, Jesus Christ stood up.
Yesu Kristo akainama.
Jesus Christ stood up.
Akatazama akawaangalie.
He looked again around.
Akaona wale wote walikuwa na mshtaka hawako tena.
He saw the people who were trying to stone the woman wasn't there anymore.
Anabakia Yesu Kristo na ule mwanamke.
It was only Jesus Christ and that woman.
Yesu Kristo akamuuliza mwanamke, je, washtaka wako wako wapi tena waliokushtaki?
Jesus Christ asked the woman, he said, who are the people who are trying to stone you?
Wale waliokushtaki kama ulifanya uzinifu, wale walitaka kukuhukumu wako wapi tena?
Those who are trying to stone you because of adulterous, those who wanted to condemn you, where are they?
Biblia inataka kusema kwamba Yesu Kristo akamuuliza wale washtaka wako wako wapi?
I'm trying to say this. When Jesus Christ asked him where the people wanted to condemn you,
Mwanamke hakuwaona tena washtaka wake.
the woman didn't see the people who were trying to stone her heart.
Na Yesu Kristo akamwambia kwamba mimi sikuhukumu,
Jesus Christ told her, me, God, me, Jesus, I don't condemn you.
lakini nenda usitende na dhambi.
I told you go, but don't sin anymore.
Nataka kuambia kwamba unapokuwa unapokuwa karibu na Yesu Kristo, wale wanakuleta karibu na Yesu Kristo, wanakuleta karibu na Yesu Kristo, unapomsogelea Yesu Kristo hautahukumiwa tena.
I said when you're close to Jesus, those who bring you close to Jesus, when you move yourself closer to Jesus, you won't When I went to preach, it was a Saturday that day.
Na wakati sasa kwa ile kazi kulikuwa sherehe ya harusi.
That Saturday there was a,
Wakaniambia kwamba hivi unafika hapa utatuhubiria kesho.
they said, since you are here, you preach to us tomorrow.
Sasa kwa ile sherehe ya harusi
At that wedding, that party, the wedding party, on that day, Saturday,
Saturday, wale watu waliokuwa wanakatika ndani ya muziki za kidunia.
those people were dancing to worldly music.
Kisha sana na wala mkanisa.
Then Sunday at church,
Wao wako na worship, wako wanaabudu Mungu.
they're the same people worshiping God, praising God.
Wao wako wanaabudu Mungu.
They're the ones praising God, worshiping God.
Nikajiuliza hao watu niliona jana wako wanakatika muziki za kidunia.
These are the same people I saw who are worshiping worldly music.
Lakini leo kanisani leo Sunday wao ndio wanakuwa kiroho leo.
But it's the same people who are being spiritual.
Acha matendo Biblia na mwimbaji akaimba kwamba matendo yetu yatafuatana nasi.
That's what the singer said in the song, that our actions,
Yesu Kristo anakuja kumlipa kila mtu kadiri ya kazi unayofanya hapa duniani.
God is coming to reward everybody according to their work.
Kama unafanya mabaya utalipa mabaya yako.
If you do the bad, you're going to reap the wrong.
Kila ulichopanda ndicho utavuna.
Whatever you sow is what you're going to reap.
Usitarajie kuvuna mema yenye kupanda.
You don't expect to reap good when you harvest it, when you sow bad.
Ndiposa Ufunuo anasema, katika kitabu cha Ufunuo anasema, Ufunuo Revelation, Biblia inasema kwamba
Revelation says, the Bible says,
mtakatifu na azidi kujitakasa
a righteous person should continue cleansing him or herself.
na mchafu azidi kuchafuka siku zote.
And the dirty person should continue, unclean person should continue being clean.
Jua kwamba hukumu ya Mungu inakuja juu yako.
Just so the condemnation of God is on you.
Yesu Kristo anakuja kumlipa kila mtu kadiri ya kazi aliyofanya kwa duniani.
The devil is coming to reward everybody according to their rewards.
Usitarajie kuvuna mambo ambayo hukupanda.
Don't expect to reap what you didn't sow.
Usitarajie kuvuna kitu ambacho hukupanda.
Don't expect to reap what you didn't sow.
Utavuna yale ambayo uliyopanda.
You're going to reap what you sow.
Kama ulipanda chuki utavuna chuki.
If you reap hatred, you're going to reap hatred.
Kama ni fitina utavuna fitina.
You're going to sow hatred.
Lakini kubali kumpatia Yesu Kristo maisha, ili Yesu Kristo apate kukuokoa, ili upate kukimbia ghadhabu ya moto, ili upate kukimbia hukumu ya Mungu.
Accept to receive Jesus Christ as your Lord and Savior. So He can save you. So you can run out from the condemnation of fire. So you can run out from the condemnation of God.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yesu Paulo alikuwa anasema kwamba hakutakuwa tena hukumu ya watu ambao walimpatia Yesu Kristo maisha.
Paul is saying this. There will be no condemnation. There will be no condemnation for those who receive Jesus Christ as the Lord and Savior.
Na wakati unampatia Yesu Kristo maisha,
If you give Jesus Christ as the Lord and Savior, and you have given him as the Lord, you have received him as the Lord and Savior, has called you to become your children, has called you to be a child.
unampokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, anakufanya kuwa mwana wa Mungu. Hakuna furaha sana maisha mtu kuitwa kuwa mwana wa Mungu.
There's no joy than being called a child of God.
Hapo unasema unaita mtu baba Gaeli.
Or you call someone Baba Gael, or they call you, Baba Charlotte.
Hapo unaitwa, unasikia mtu anaitwa Baba Charlotte. Unasikia unaitwa, lakini hakuna raha mtu anaitwa mwana wa Mungu.
Then you feel like you're called. But there's not something better than being called a child of God.
Sio ni kibali gani unayopata mtu kuitwa mwana wa Mungu,
I don't know what thing you're going through. I don't know how you feel to be called a child of God.
lakini wokovu unaisikia kuokoka au okoki,
You hear about salvation, but you're not being saved.
kubadilika au badiliki.
But you don't want to be changed.
Lakini kubali kumpatia Yesu Kristo maisha.
I agree to give Jesus Christ as your Lord and Savior.
Kama haujaokoka au hujamfanya Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako,
If you're not saved and haven't given Jesus Christ as your Lord and Savior, today's the day of your salvation.
siku ya leo ni siku yako ya kuokoka. Siku yako ni siku yako ya kumpatia Yesu Kristo maisha.
Today's the day to give your life to Jesus Christ.
Mimi napenda sana story ya Zakayo.
I like the story of Zacchaeus.
Zakayo wakati Yesu alimwambia yanipasa leo kushinda ndani ya nyumba yako,
When God told Zacchaeus, it's today I have to come to your house.
Zakayo kumwambia Yesu subiri kesho wala kesho yake wala asubiri.
Zacchaeus didn't tell God, come tomorrow or wait the next day.
Lakini Alikuwa nchi ya Swiss.
Or he was in Switzerland, and from a black American came from Switzerland.
Lakini alikuwa mtu mkubwa sana katika PAM.
But I was a very important person.
Wakati nilikuwa mkame, nilikuwa mtu mmoja
But when I was in the refugee, that person was the big person in my refugee camp.
lakini nikasikia tu mtu ananiita anasema tu kwamba compound wanakuita huko.
But me, I was just. But I had one thing they told me that compound was calling me.
Kwani nilisikia wala nikatetemeka sana.
I was very shaken.
Wakati niliingia naenda kwa ofisi, mtu yuko pale, naona mtu mmoja anatoka sasa, unaona Black America, sisi tuko Afrika.
When I went to the office, the person was black American.
Unamwangalia ngozi na iko ya anajipresenta sema iko numero 1 wa PAM.
We were both black, but that skin was shining. He said he was number one, first number was number one.
Iko number 1, iko mkubwa wa PAM Geneva.
It was the first number there at their capital in refugee camp, one of our older people.
Akaniambia kama mimi nakuja kwa sababu yako.
He said, I'm coming here for you.
Unakuja kwa sababu kwa yetu.
Why would you come for me?
Akaniambia nakuja kwa sababu yako.
He said, I'm coming here because of you.
Nikamwambia sasa kuna pesa na miaka sasa mimi na profite.
Then I was thinking, oh Lord, I'm profiting about this.
Nyakwako hapa ni Mungu ananitumia wewe. Ndakuexploiter. Akaniambia nakuja, akaniambia okay. Ongea.
I said, okay, just talk.
Akaniambia story zake.
He told me his stories, why he came.
Kwa sababu gani alikuja? Nikakumbuka wakati nilikuwa mkambi.
I remember one time I was in the refugee camp.
Tulifanyaka seminari moja na ni wakubwa wa pande wafanyisha wa refugee.
I did this one seminar. No.
Ni mkubwa wa pande mmoja mle mkambi alifanyisha kwa refugee.
One of
Mkubwa wa pande mmoja alifanyisha kwa refugee.
the people there in the refugee camp did a seminar thing.
Na wakati alisema jina lako nilikuta Geneva, nikasema nataka kuja niko nikuone.
He said, I saw your name on the list. I just wanted to come here to visit you.
Mimi nikamwambia mambo unaniuliza.
He said, the things you asked me,
Roho akaniambia nilombe pesa.
one of the things, the thing that I feel myself to ask is to ask for money.
Nilombe pesa. Ingine roho akaniambia,
Another heart told me, money.
nikamwambia mimi niko hapa, niko msecurity.
I said, here I am, I'm in security.
Sioni mbele, sioni nyuma.
I can't see the front or the back.
Mbele niongee na wewe.
Before I talk to you, right now, sign this paper that I'm going to go to America.
Sign karatasi hapa kama naenda Marekani. Akaniambia ndio nataka tu.
He asked, that's the only thing you want?
Ndio ilikuwa mwanzo wa kuja Marekani.
That was the first step of me coming to America.
Nikamwambia sitazungumza na wewe kabla haujasaini hapa nikuja Marekani.
He said, I won't talk to you until you sign here that I'm going to America.
Namba 1 wa PAM.
That's the first, that person was very, very important.
Kuna wakati Mungu anakupatia kibali. Kibali inaweza kuja.
God can give you permission.
Usichezeshe kibali.
Don't play around when God gives you permission.
Nikasema kibali sitaiacha.
Just say this permission, I won't leave it.
Ule mama nikaongea na yeye.
I talked to that mother
Na officer of protection. Na officer of protection officer.
and the protection of the officer of the protection there, and we talked.
Tukazungumza. Akaniambia sasa hivi tunamaliza.
He said, now we're done.
Kesho tunakuja nyumbani kwako.
Tomorrow we're coming to your house.
Kwa hiyo ikafika masaa 4, gari mbili za UN
It was here like in the evening. Big cars of UN.
zinaezeka compound yangu.
They all surrounded in my compound.
Kaingia nyumba yetu na refugee.
Us as refugees, we just
Nikamwambia hapa ndio refugee mimi nakaa.
us as refugees, I live, that's where I live here.
Sikuwa na kiti.
I didn't have a chair.
Akamwambia utakaa hapa.
I said, where are you going to sit?
Akasema atashimama tu.
He said, don't worry, I'm just going to stand up.
Akasema okay, tumeona tunakaa.
I see where you live.
Basi tumekaa. Tumeona.
Okay, we have seen it enough.
Akamwambia basi tunafurahi na tunafurahi kukuona na tunarudia.
We are happy. We're happy to see you. We're going to go back.
Mengine yatafuata kesho.
Everything else will come next.
Basi wakaenda.
The left.
Nataka kusema kwenda kwake tu.
I said when they left, they departed.
Watu wote huyo mtu wakuwa warefu au wakuwa wanamtembelea.
Everybody else, they said that people start asking, who are you for the yellow people?
Wanafuata kwake nini? Maana inakuwa kila mtu anaona kwamba au mtu mkubwa anataka kutembelea nyumba mwangu.
Everybody was surprised why this big person coming to visit you.
Kila mtu yule mkamba akajiuliza maswali, anatembelea namna gani?
Everybody was asking, how did the person come to visit you?
Watu wakaanza kusema huyu mtu anataka tushtaki sasa huyu.
Or maybe this person is going to attack us.
Wakaanza kunibebelea huyu mtu, huyu mtu fanya attention na yeye.
Or it was a big careful that person.
Tuangalie na huyo mtu.
Let's be careful that person.
Huyu mtu watu ya asili anaweza kufika kwa nyumba yake.
If the refugee people come in here, let's be careful.
Tufanye angalisho. Na mimi kusikia vile nikasema
That means I'm in camp.
Na tunatoka katika kambi, wakaniambia hapa hatupokee madosia watu watoka kambini.
I left the refugee camp. They said here we don't receive, I
Mimi nikamwambia mimi nakuja na ruhusa, mwite kule kambini muulize.
said they don't receive the documentation here. You have to go to the camp.
Muulize kambini.
Go ask the camp people.
Wakapiga simu kwa kambi.
They called the camp people.
Wakaambia ule mtu mumpokee pale.
They told the camp people that that person there, receive him.
Wakati wakasema kweli, wakasema walikuwa kwamba nimpokee.
When they received me, they said, we see you today.
Akaniambia na leo tunakuona. Na wakati waliona ile saa, wakaniambia uende usubiri jive itakuita.
When they saw me that day, just wait for the Jivaya to call you.
Wakati jive, après wiki mbili jive ikaniita.
When the Jivaya called, when they called, I did the interview.
Jive yako niita, nikafanya interview, nikasubiri sasa immigration ya Amerika ikuye.
I went for the immigration of America.
Nikaomba Mungu, ambia Mungu niletee mtu mzuri.
I asked that God give me a good person.
Watu mzuri wakaniletea mama ambaye amekuwa mama mkomaa.
They brought me a woman, a very respectful woman.
Ule mama nikamwambia mama, nisaidie.
I told that woman, Mama, help me, Mom.
Na mimi nateseka.
Help me, I'm suffering.
Hapo ndo vitu, hapo ndo mwisho.
That's the end right there.
Ule mama akaniambia zungumza, tunakusikiliza.
That woman told me, just talk, I'm listening.
Lakini kwa sababu nilikuwa nishafanya interview mingi ya Australia, embassy ya Australia, embassy ya Canada, nilifanya interview,
Because I did a lot of interviews of Australia, go here and here,
vinashindikana.
nothing was working out.
Nikasema hapa nakomea.
I said, here is my ending.
Sasa nilifika pale, sasa nilianza mama kwanza tu.
When I was there, when I was talking to that woman, I started crying.
Nikaanza lia. Kaniambia, usilie.
I told the woman told me, why are you crying?
Nikamwambia unalia nini? Nikamwambia nakumbuka mateso ya nakumbuka vile watu walikufa Kongo.
I just remember how people died in Congo.
Watu walikufa. Nakumbuka, naona kama nakumbuka. Mama akaniambia, akanipatia mshwari yake, akaniambia, akapanguza machozi.
I just said, I remember Congo. She gave me a mshwari.
Akaniambia nyamaza.
I forgot the They said, Nyamaza.
Nakupatia approval ya kwenda Marekani.
He said, come down. I approved you to go to America.
Na ndipo nikapata approval ya kwenda Marekani. Nataka kusema hivi.
I'm trying to say this.
Kuna wakati unapata kibali.
Sometimes you've been accepted, acceptance.
Mtu anasema anakuja kutembelea.
Someone can come to you.
Ndiye njia ambayo anakuletea wokovu.
That's the way of salvation right there.
Zakayo wakati Yesu Kristo alimwambia inanipasa leo ushuke na inanipasa kushinda ndani ya nyumba yako.
When Zacchaeus went on to just come to Zacchaeus, told him, come down, I want to come to your house.
Zakayo akusubiri amwambie maswali mengi.
Zacchaeus didn't ask many questions.
Lakini Zakayo akamwambia, Zakayo akashuka.
Zacchaeus came down right away quickly.
Zakayo akaenda kumkaribisha Yesu Kristo katika nyumba yake.
He went to welcome Jesus Christ in his house.
Ndipo Zakayo akaweza kupata wokovu.
That's how Zacchaeus was saved.
Zakayo akasema kwamba kama nimemwibia mtu mali yake,
Zacchaeus said this, whoever I steal money from, I will return to them four.
nitamrudishia mara ile, na mali yangu nitagawia na nitagawia maskini.
And my money I'll give it to the poor people.
Mpaka Yesu Kristo akasema kwamba kweli wokovu umeingia katika nyumba ya Zakayo.
Jesus Christ said this. He said, salvation has gone to the house.
Mwana wa Adamu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Mwana wa Mungu alikuja kwa sababu ya wana dhambi.
The Son of God came to those who are the sinners.
Alikuja kwa sababu yako mimi na wewe tupate kuokolewa, tupate kukombolewa, ili tuweze kukimbia hukumu ya ghadhabu ambayo iko mbele yetu.
He came because of you and me, so we can be saved. So we can be saved. So we can run away from condemnation.
Na usiache siku ya leo ikupite.
Don't let this day pass.
Mtu ambaye unaishi katika njia za ulevi,
The person who lives in alcoholism,
unaishi katika maisha ya uzinzi, maisha ambayo ya uchafu sio kupendeza Mungu.
he lives in a life of adultery, a life that's dirty, doesn't please God.
Kimbia ghadhabu ya Mungu, kwa sababu hukumu ya Mungu iko juu yako.
Run away from the God's wrath. Because the condemnation of God is on you.
Lakini wakati unampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hautahukumiwa tena.
When you see Jesus Christ as the Lord and Savior, you won't be condemned.
Ndiposa anasema hakutakuwa tena hukumu.
That's why the Bible says there will be no condemnation.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Yesu Kristo.
There's no condemnation for those who are in Jesus Christ.
Hakutakuwa tena hukumu ya mtu wowote iko ndani ya Yesu Kristo.
There's no condemnation for those who are in Jesus Christ. For those who are in Jesus Christ.
Wakati uko ndani ya Yesu Kristo, unatembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, jua kwamba hautahukumiwa tena.
While you're in Jesus Christ, you're walking in the will of God. Just know you won't be condemned.
Jua kwamba hata ukifa leo, kufa utakufa na utafufuliwa, hautapita katika hukumu.
Even if you die today, to die you die, but you'll be awake. You'll be risen. You won't go through any condemnation.
Mungu awabariki sana.
May God bless this word.
Mungu abariki neno lake.
May God bless everybody.
Amen.